Yes, kama tulivyokuambia siku chache zilizobaki kwa habari ya mtumishi wa Mungu Mbarikiwa Mwakipesile na kesi yake ya Christina Shusho ya kumsema madhabahuni kwamba kinachofanya Christina Shusho atoke kwa mume wake ni umalaya. Sasa Christina Shusho yeye alifungua kesi ya kumshtaki Mbarikiwa Mwakipesile ambayo ni ya makosa ya kimtandao. Hiyo kesi aliifungua Dar es Salaam maeneo ya Ilala, ndipo ambapo amefungulia kesi. Na kwa sababu Mbarikiwa Mwakipesile yeye sio mkazi wa Dar es Salaam, yeye ni mkazi wa Mbeya, na kule Mbeya alikuwa na kesi nyingine ambayo ilikuwa inamkabili ambayo ilisikilizwa siku ya Jumatatu kwa kama alivyodai yeye Mbarikiwa Mwakipesile. Hivyo waliomba wasogezewe mbele tarehe ya kuja kuripoti ili waweze kwenda kumaliza kesi ya Mbeya, alafu waanze kuja kwenye kesi hii ambayo Christina Shusho amemshtaki Mbarikiwa Mwakipesile, kesi ambayo imefunguliwa mahakama ya Ilala, Dar es Salaam. Kwa hiyo Mbarikiwa Mwakipesile mnamo siku ya jana usiku amefunga safari na Air Tanzania kuja Dar es Salaam kwa ajili ya kutii au kuitikia wito wa jeshi la polisi la kumtaka aweze kuripoti kwa ajili ya kesi hiyo ambayo ameshtakiwa Mbarikiwa Mwakipesile na mwanadada Christina Shusho. Lakini Mbarikiwa yeye anasema pamoja na yote bado yuko tayari kufa kwa ajili ya kazi ya Mungu, kwa ajili ya kile anachokiamini. Amekwisha ingia sasa Dar es Salaam, yupo jijini na anajiandaa sasa kwa ajili ya kwenda kusikiliza, kuitika wito wa jeshi la polisi wa kumtaka aweze kuripoti hapo ambapo ameshtakiwa. Kwa hiyo Mbarikiwa ameingia usiku na ndege ya Air Tanzania, sasa yupo jijini. Tusubirie kile ambacho kitajiri baada ya kesi yake kusikilizwa au mashtaka yake kusikilizwa, basi tutawaletea.